Mimi naitwa Thomas Bwana, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Kama mnavyofahamu, leo tumekuja hapa katika kongamano hili la teknolojia na sayansi, kwa maana kwamba tunajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukaitumia sayansi na teknolojia na hususan kutumia zile taarifa au ule ujuzi wa kiasili ambao unakuwepo katika jamii zetu, lakini pia unafaa katika kuendeleza sayansi na teknolojia, na hasa katika kipindi hiki ambapo tunataka kuwa na teknolojia zinazokabiliana, zinazopambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Naona katika majadiliano yetu tumejaribu kuonyesha kwamba ni kwa kiasi gani zile teknolojia za kiasili zilizopo tunaweza tukaziendeleza na kuweza kuzitumia katika kuzalisha mazao bora zaidi na katika kuzalisha mazao mengi zaidi, kuwa na mazao ambayo ni himilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo utakuta sisi katika TARI tunafanya kazi ya kwanza kufanya utafiti. Tunafanya utafiti kugenerate knowledge, lakini tukishafanya utafiti tunaubadilisha ule utafiti kuwa teknolojia, na zile teknolojia tunazipeleka kwa watu. Kwa mfano katika teknolojia tunazozalisha ni pamoja na kuboresha mazao. Ndio tunakuja tunatengeneza aina mbalimbali za mbegu ambazo hizo mbegu labda ni himilivu kwa magonjwa, labda pia zinaweza zikawa zinakinzana na baadhi ya wadudu, lakini pia ni himilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tukatoa mfano hapa nchini katika asili zetu, tunakuwa mfano tuna kilimo cha matuta ya matenga kule sehemu za kusini. Katika kutumia kilimo kile ambacho ni cha asili, unakuta kwamba kwanza unaweza kuhifadhi udongo, lakini pili unaweza kuhifadhi maji. Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo tunajaribu kuziendeleza kuja na aina mbalimbali za teknolojia hii ya himilivu kwa mabadiliko ya tabia nchi ambazo kwanza zinahifadhi udongo, lakini pia zinakuwa zinahifadhi maji. Na kwa sasa sisi tunaangalia kwamba katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na sisi tuna sehemu fulani ambayo tunaweza kuchangia kupunguza uzalishaji gesi. Tumetoa mfano pale ndani kwamba katika kilimo cha mpunga, tunapokuwa tunakilima kilimo cha mpunga na kujaza maji mengi, pia tunazalisha gesi aina ya methane. Sasa sisi katika TARI tuna kilimo shadidi ambapo tunatumia maji kidogo. Kwa kitendo cha kutumia maji kidogo, kwanza unapunguza uzalishaji gesi kutoka katika mpunga, lakini pili unasaidia kwamba haya maji kidogo unayotumia, maji mengine yanaweza yakatumika na matumizi na watu wengine kule chini ya mto. Kwa wale wengine walioko chini ya mto wanaweza wakayatumia yale maji ambayo vinginevyo ungejaribu kuyakusanya tu pale bila sababu. Cha mwisho tulichosema ni kwamba teknolojia hizi ambazo tunazo za kiasili haina maana kwamba tuzitupe, lazima tuziendeleze. Tujenge msingi katika hizo na kuweza kupata teknolojia za kisasa ambazo ni bora zaidi. Cha mwisho ni kwamba teknolojia tusiiogope. Lazima teknolojia tusiogope, cha msingi tuitumie teknolojia vizuri. Tumpe uhuru yule anayetaka mbegu za asili awe nazo, na yule ambaye anataka labda za kisasa awe nazo. Kwa kufanya hivyo, sisi tunahifadhi mbegu za asili zile za kienyeji tulizonazo. Tuna community seed bank ambapo tunashirikiana na wakulima kuzitunza zile hizo aina za mbegu za kienyeji, lakini pia tuna gene bank ambazo pia tunazitunza katika vituo vyetu.